Praise God, hallelujah. This is Apostle Simon once again. Tumekuja kumshukuru Mungu na kumuinua mara ya tena, kumwambia kwamba kila siku asubuhi ikipambazuka, kila siku tukienda kuingia kwenye nyingine siku, tunamrudishia sifa katika kipindi cha Amka na Bwana. Kwa hiyo tunamwambia Bwana, tunaamka na wewe, ni wewe tegemeo, ni wewe kimbilio letu. Bila wewe hatuna lolote, bila wewe hatuna uzima. Upokee sifa Mungu wetu, upokee sifa kimbilio letu. Unastahili Baba, heshima na utukufu milele. Amen. Bila kukawia, acha tusome kitabu cha Yakobo sura yake ni ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8. James chapter 4 verse 5 to 8. Yes. 5 anasema, ao mwazani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyo Roho akaa ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. 8, mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Praise God. Hallelujah. Haya maandiko ukiyasoma, kuna kitu nahitaji tufafanue kwa undani. Biblia inasema Yakobo alikuwa anaambia watu, au mwazani maandiko yasema bure. It mean alikuwa anawaonesha kuna maandiko fulani yanayosema. Haya maandiko hayasemi bure. Huyu Roho anayekaa ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Can you imagine? The Holy Spirit is God himself. Roho Mtakatifu ni Mungu peke yake, lakini hututamani kiasi cha kuona wivu. Utajiwaza, aje Roho Mtakatifu huona wivu kwangu? Aje unitamani kiasi cha kuona wivu? Acha tushuke kwenye mstari wa 6. Anafuatisha naandika, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo siri iko hapa. Mungu huwapinga wajikuzae, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kuna nyingine andiko inasema Mungu huwashusha wajikuzae na kuwainua wanyenyekevu. Sasa Roho Mtakatifu anatuonea wivu. Roho Mtakatifu ana wivu. Biblia nyingine inasema ana wivu kiasi cha kuugua. My God. Huyo Roho akaenda ndani yetu, hututamani kiasi cha kutuonea wivu. Kwa nini anatutamani? It mean kuna wakati tunapokea zingine direction ambao sio za Mungu. Kuna wakati tunaenda katika njia ambayo sio za Mungu. Kuna wakati tunachukua maongozi ambayo sio ya Mungu. Kuna wakati tunaingia ndani ya destiny ambayo sio ya Mungu. Kuna wakati tunatoka kwenye mpango wa Mungu. Anatutamani, anaona wivu kwa kuwa anajua ndani ya Mungu ndipo kwenye ushindi, ndani ya Mungu ndipo kwenye kibali, ndani ya Mungu ndio kwenye uzima wa milele.
Anaona wivu kumwona mtu anaangamia, anaona wivu kuona mtu haiko anatimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo hapo unapaswa kujiwaza, kwa nini Roho Mtakatifu alikuja? Biblia inasema huyo Roho atakapokuja atawaongoza wafikishe kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho ndiye mwenye kweli. Kwa hiyo wakati anaona unafanya mambo bila kumuuliza, unafanya mambo bila kuomba, unafanya mambo bila kumjulisha Mungu, anasikia wivu, anasema kwa nini huyu mtu anaangamia wakati niko hapa? Kwa nini huyu mtu anaenda kwenye biashara ambayo itapata hasara na mimi niko hapa? Mimi ndiye niko hapa ili nimuongoze, nimfikishe kwenye kweli yote. Kwa nini haji? Haji tujadiliane, tuongee, nimshauri, nimuongoze. Kwa kuwa Biblia inasema nitawashauri, nitawaonesha njia watakayoishika, watakayoipita. Oh, kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ready, anakutamani kiasi cha kukuonea wivu, anahitaji ya kuongoza, anahitaji aongee na wewe, bali devil anakuonesha kiburi. Kiburi kinaenda wapi? Ni wakati wewe unasimama mbele za Mungu, unaonesha kwamba wewe ni mjuzi, unajua. Dunia inakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa ajabu. Labda unajivuna kwa ajili ya shule ulionayo, unajivuna kwa ajili ya ufahamu fulani ulionao, unajidai kuona wewe ni mjuzi zaidi. Nyenyekea, muoneshe Mungu na kutamani siku zote. Nahitaji kujua mapenzi yako siku zote, nahitaji kujua kusudi lako siku zote, na kutamani Baba siku zote. Jinyenyekeze. Neno kujiinua ni kumuonesha Mungu kama unaweza, ni kumuonesha Mungu kwamba una akili zaidi. Wewe unaweza ukajikatia njia, wewe unaweza ukafanya mambo kulingana na ufahamu wako. Ndipo wengi wanaangamia, ndipo wengi wanapata hasara. Kujinyenyekeza ni kwamba unakuwa unajua mambo na unaweza, lakini unaleta mbele za Bwana. Bwana, ninaleta watoto wangu. Bwana, ninaleta kazi yangu. Bwana, ninaleta familia yangu. Bwana, unamuonyesha kwamba unahitaji msaada kila siku. Kwa hiyo yeye hutujalia neema. Hiyo neema aliyotujalia ni ya kushuka na kumuuliza, ni ya kushuka na kumsikiliza, ni ya kushuka na kumtafuta. Kwa kuwa anasema, jana tumesema, napenda wanipendao wale wakunitafuta kwa bidii wataniona. Ina maana anakuwa tayari kukupokea, ana wivu na wewe, anakupenda zaidi, anahitaji kukupokea, kusikiliza, kuongoza, kushauri. Oh my God, mwambie Bwana nakuhitaji mara ya tena. Kazi yangu inakuhitaji, watoto wangu wanakuhitaji, familia yangu inakuhitaji. Oh my God, akili zangu zinakuhitaji, siwezi kitu chochote pasipo wewe. Jesus, Jesus. Haleluya! Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa sema mtiini Mungu. Neno kumtii Mungu linaambatana na unyenyekevu. Unafanya kitu kwa ajili ya Mungu, haufanyi kitu ili watu wakuone. Unafanya kitu kwa ajili ya Mungu. Unamwambia Mungu, kama nina hudumu kanisani ni kwa ajili yako, kama ninaomba ni kwa ajili yako, kama ninatoa ni kwa ajili yako. Unatii. Kwa hiyo neno kutii ni kufanya kila kitu according to the word of God, ni kufanya kila kitu sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linaongelea nini kuhusu mtu aliyezaliwa mara ya pili? Kwa hiyo na wewe ili Biblia itimie kwako au ivae mwili, ni pale unamtii Mungu kufanya kile chote Biblia inachodai mtoto wa Mungu. Kile chote Biblia inachodai, kukusanyika pamoja na wengine, kutoa kila kinachohusu mtoto wa Mungu. Unaangalia, nikienda kanisani niko mwaminifu kwa sadaka, niko mwaminifu kwa sehemu ya kumi. Kama niko mwaminifu, jina la Bwana liinuliwe. Sikia, nikuambilishe ukweli, Mungu hali pesa, lakini Mungu huangalia moyo wako, jinsi unakubali. Kwa kuwa kama kuna kitu watu wanapenda, wanatafuta kwa nguvu zote ni pesa, lakini Mungu anaangalia huyu mtu ametafuta pesa, amechoka, lakini anakuja, analeta, anatoa kwa ajili yangu. Kwa kuwa ametoa kwa ajili yangu, naona ananitii huyu mtu.
Mtu ana shughuli nyingi, ameshinda, ana kazi nyingi ameziacha, amekuja kukaa kanisani asikie neno langu, ananitii. Huko ndo kutii Mungu. Huyu mtu ana kazi nyingi, lakini anafanya huduma kanisani, anajitoa, anafagia, anakoropa, anapiga deki, anafanya ashazi, anaimba, anapiga, yani kila anafanya kwa ajili ya Mungu. Mungu akitazama anasema huyu mtu ananitii. Sasa Biblia inasema sasa, my God, haleluya. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kupinga shetani ni kukataa neno lote ambalo litokani na Mungu. Ingawapo mawazo yako yanakuonesha unaweza, unaambia nawezeshwa yote na yeye anitiaye nguvu. Mawazo yako yanakuonesha huku unafanya huku unapoteza, yaambie nafanya kwa ajili ya Mungu, kama jinsi Ayubu alivyomjibu mke wake. Mke wake alimwambia mtukane Mungu ufe basi. Akasema hapana, siwezi mtukana Mungu kwa kuwa mali zimekwisha, watoto wamekufa. Huyu Mungu sijamfuata kwa ajili ya mali, sijamfuata kwa ajili ya vitu. Hapana, nimetoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi kwenye tumbo la dunia nikiwa uchi. Umesema kama mmoja wa wanawake mapumbavu. Kwa hiyo alikataa kutii neno ambao sio la Mungu. Ndio maana Paulo alisema ni kitu gani kitatutenganisha na upendo wa Kristo? Ni kulala njaa, ni kuvaa uchi. Hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo wa Kristo. Mpendwa, fanya kila jambo kwa ajili ya Mungu, fanya kila jambo kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Wakati shetani analeta idea, pingana nayo. Idea ya shetani inakuja kama kwenye mawazo yako, inakuja kama inaongea na wewe, unajisikia nikifanya hivi nitaweza, nikifanya hivi nitaende. Unahitaji Mungu, unahitaji Mungu. Roho Mtakatifu anakutamani, anahitaji kukuongoza, anahitaji kuonesha njia. Fanya mapenzi ya Mungu. Mtii Mungu. Kutii Mungu ni kufanya kila kitu kinachoambatana na neno la Mungu. Oh, haleluya. Nani anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. So hiki tunachokifanya asubuhi kwa kuomba ndicho kinaitwa kumkaribia Mungu. Kwa hiyo asubuhi tunamuonesha Mungu, kabla ya kufanya kitu chochote tunakuhitaji wewe. Kabla ya kwenda kazini tunakuhitaji wewe. Kabla ya kuomba kabla ya kuamka, kuoga, kwenda bafuni tunakuhitaji wewe. Kwa hiyo hapo ndipo kumkaribia. Kwa hiyo unapomkaribia ndivyo anazidi kukukaribia. Unapomsogelea ndivyo anazidi kujifunua kwako. Oh, today I stand as an apostle in the mighty name of Jesus. I decree and declare, Mungu akujifunulie, Mungu aonekane, akaribie kila kilicho cha kwako. Oh my God, pale palipo uzito atie wepesi, pale ambao mambo hayaendi yaanze kwenda, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na wewe. Oh my God, tumeamua kumkaribia zaidi, kwa kuwa tunapomkaribia Mungu yuko ndani yetu. Tutamkaribiaje? Yuko ndani yetu, lakini anaanza ishi kama mwenye yuko kwenye kilomita 50. Lakini tunavyoingia kwenye maombi, tunavyosikiliza neno lake, tunavyotii sheria zake, ndivyo tunamkaribia, na tunapomkaribia zaidi anaonekana, na anaonekana kiutendaji, na anaonekana ndani ya nguvu zake, na anaonekana kwa kukatia njia. Ninaomba leo Mungu aonekane kwenye kazi zako, Mungu aonekane kwenye biashara yako, Mungu aonekane kwenye wito wako, Mungu aonekane kwenye maisha yako ya kiroho, Mungu aonekane kwenye biashara, aonekane kwenye familia yako. Kila pando la giza Mungu akalipige, uwezo wa Mungu ukalipige, moto wa mbingu ukalipige, kila mamlaka ya kuzimu yanayokusimamia, nguvu ya Mungu ikapige, in the mighty name of Jesus. Begin to pray now. Begin to pray now. Mungu aonekane, Mungu atukuke, Mungu ajitukuze zaidi na zaidi, in the mighty name of Jesus. Rika pasata. Pray, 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 pray.